Akizungumza na vyombo vya habari, Mheshimiwa Masaju amesema vyombo vya dola viko mahususi kwa ajili ya kudumisha amani ya nchi kwa mujibu wa sheria na vinaweza kuchukua hatua ili kuhakikisha amani na usalama wa raia na mali zao unaendelea kudumishwa ili kulinda haki ya baadhi ya watu isihatarishe usalama wa wengine.
Katiba yenyewe imeweka hata zile haki, usitumie haki zako kwa namna ambayo unavunja na kuingilia haki za watu wengine. Hebu isome ibara ya 29 na ibara ya 30. Na katiba hiyo pia inaruhusu hatua kuchukuliwa za kudumisha amani na usalama katika nchi, ikiwa ni pamoja na kuto kuingilia uhuru na haki za watu wengine.
Akizungumzia hatua ya baadhi ya viongozi kudai kuendelea na mikutano huku vyama vingine vya siasa vikikatazwa, Mheshimiwa Masaju ambaye kwa wadhifa ni mshauri wa masuala ya sheria wa serikali amewataka wananchi kutenganisha kazi ya siasa na majukumu ya serikali licha ya kuwa baadhi ya viongozi wa juu wa serikali wanapatikana kupitia vyama vya siasa kwa mujibu wa katiba ya nchi.
Huyo sasa amekuwa mbunge, amekuwa waziri mkuu. Sasa hiyo anafanya mambo ya kiserikali. Kwa hiyo ana haki ya kwenda sehemu fulani kuzungumza hayo mambo ya kiserikali. Akifanya hivyo isionekane kwamba huyu sasa yeye kama mtu anatoka na Chama cha Mapinduzi anapendelewa. Hapana, kwa sababu ile pale haifanyi kwa mambo ya Chama cha Mapinduzi. Lakini chama hicho pia ndicho kilichopewa dhamana kwa wakati huo kuongoza.
Aidha, Bwana Masaju amewataka waandishi wa habari kuangazia zaidi maslahi ya nchi katika kudumisha amani na utulivu badala ya uchochezi.
Si kitu cha ushabiki. Na tumefikia hatua askari anauawa tunashabikia. Na wakati huo silaha zimechukuliwa ambao hujui zinaenda kutumika kwa kitu gani. Hatupaswi kufikia hatua hiyo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.